Mimi kwa majina naitwa Godwin Kabalika, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Sightsavers International. Dira yetu ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia upofu unaozuilika na tunatetea haki za watu wenye ulemavu. Na kwa Tanzania tunafanya kazi kwenye mikoa mitano. Tuko Singida, tuko Morogoro, tuko Manyara, tuko Ruvuma pamoja na Lindi. Na sisi tumefarijika sana leo kupata nafasi hii adhimu ya kushirikiana na wenzetu pamoja na serikali kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani. Sisi tumekuwa tukitoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu, tunafanya kazi kwenye kuangalia miongozo ya watu wenye ulemavu ili iweze kuwa vizuri na iweze kweli kuwasupport watu wenye ulemavu. Tunakuwa tukiangalia masuala ya majengo, yani accessibility audit, kuhakikisha kwamba majengo haya kweli yanafikika kwa mtu hata ambaye ana shida za ulemavu. Kuna eneo la vifaa pia kwa watu wenye ulemavu, na yenyewe pia tunafanyia kazi, tuna support kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata vifaa ambavyo wanataka kuvitumia viweze kuwasaidia kwenye shughuli zao. Lakini pia kuna eneo muhimu niliseme hapa, tumelianza la kusaidia ajira za watu wenye ulemavu, yani employment promotion for people with disabilities. Tumeanza hiyo program, tunafanya kazi kwa karibu na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mashirika yanayoshughulikia watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata ajira kwenye soko la ajira. Tutafanya nini? Moja, tunajengea uwezo waajiri, tunaita confidence disability employer. Mbili, tunajengea uwezo wenyewe hawa watu ambao wanatafuta ajira, watu wenye ulemavu. Tatu, tunaangalia pia eneo la ujasiriamali la watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba wanaweza kupata fursa kwenye masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio eneo lingine ambalo tunaliangalia, linakaribia kuanza, tuko kwenye mipango, litaanza muda sio mrefu, na najua kwamba kwa kufanya hivi tutaweza kusaidia sana kwa kuamua watu wenye ulemavu na tutaweza kusaidia dira hata ya serikali kiujumla kuhakikisha kwamba watu wote wanaweza kupata haki sawa na wanaweza wakachangia kwenye gurudumu la taifa kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana nchini Tanzania.